Ni wakati wa majira ya mchipuko nchini China na utamaduni mpya wa kupika aina fulani ya maua unavutia wenyeji. Katika duka kuu la Hema mjini Nanjing, mkoa wa Jiangsu, masanduku ya maua yanayoliwa kama vile sofora, chrysanthemum, mawaridi na asumini yanaleta ladha mpya inayoendana na msimu.
Kwa ujumla tunapendezwa na haya maua, lakini pia natamani kujua ladha yake ikiwa yanaweza kuliwa. Tunapika maua haya kwa viungo vingine kama vile mayai, ni tamu.
Miongoni mwa maua yanayouzwa, chrysanthemum hugharimu takriban yuan 16 kwa gramu 30, sawa na dola 2.5, waridi karibu yuan 13 kwa gramu 100, nayo maua ya sofora huuzwa kwa karibu yuan 10 kwa gramu 100. Kulingana na wasimamizi wa duka hili, mauzo ya maua yameongezeka. Ili kuongeza mauzo zaidi, duka hili pia linauza maua yaliyopikwa.
Tulipika mayai awali na maua ya safora kwa ajili ya maonyesho. Wateja wanaweza kuyaona na kuagiza hapa hapa tu.
Mtandaoni, duka hili hupata zaidi ya dola 5,000 za maua ya sofora kwa mwezi, lakini pia maua ya waridi ni maarufu na yanatumika kutengeneza siagi, divai, chai au keki.